Hali mbaya kwa maana kwamba mapato ya kuendesha shule mtaji wake ni wanafunzi. Sasa leo wanafunzi hawapo.
Leo choo itabidi twende wote.
Nini tunafanya kwa huyu anayekuja baada ya mimi kung'atuka? Tumeanzisha sera kwamba zile shule zetu sasa, kwa sababu haziwezi kuhudumiwa, zina watumishi wanadai haki yao, wana haki ya kulipwa, wamefanya kazi, wana pension, wana NSSF zao, lazima tuuze yale maeneo.
Nitakwambia tu, twende wote. Tafadhali njoo na mimi.
Priority yetu kwanza ni kuuza, sio bia. Lakini priority ya pili ni kutafuta jinsi ya kufanya JV, joint venture na viwanda na watu ambao wanataka kutengeneza labda nursing school, VETA school, kwamba tuhamie kwenye ufundi. Sababu lengo lililotusababisha tuanzishe shule hizi ilikuwa kujua kusoma na kuandika, ilikuwa mtu mweusi, imekuja kwenye sekondari. Sasa leo sera imekuja kwamba mtoto asome bure kuanzia la kwanza mpaka form. Na katika kujielekeza kwenye vyuo sasa hivi kama wazazi tunacho chuo kimoja
Sijisikii hata kabisa kwenda chuo.
kinaitwa Kaole College.
Wavulana wamekuwa wakinisumbua. Umemwambia mtu yoyote?
Kaole nini?
Nilizani kwa wale nilikuwa nahitaji kufanya hivyo siku moja.
Kaole Agriculture. Kaole Agriculture 3-5 za mifugo na kilimo.
Tangu lini umekuwa mkimbiaji? Kwa nini hukumwambia? Ulitakiwa kumwambia mtu yoyote nyumbani. Niseme nini dada?
Lakini wakati tunaingia nilipewa agizo na rais mstaafu ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
Wavulana Kuondoka wote.
Aliniambia
Dada,
tuhakikishieni kwani jumuiya hii iendelee kuwa jumuiya ya Chama cha Mapinduzi,
leo nakuomba twende wote. Kabisa kwa sababu ya wale washenzi.
kulingana na historia huko tulikotoka, watu wanavurugana, watu wanafanya hivi na hivi.
Wasiwasi kabisa.
Namshukuru Mungu siku ile niliweza kumwambia kwamba nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, shule jumuiya hii
Chochote kile. Wakati wala wavulana.
itaendelea kuwa jumuiya ya Chama cha Mapinduzi na inawezekana ikawa jumuiya ya kwanza kuliko jumuiya zingine. Mwanzoni ya kuamini,
Ni yupi pale?
lakini baadaye alikuja kukubali kwamba ulikuwa unamaanisha.
Yule.
Na hama taratibu kwenye shule kunaenda hamia kwenye aina nyingine. Baada ya kuwa tumeingia, kazi yangu kubwa ya kwanza kuhakikisha kwamba jumuiya inaendelea kubaki jumuiya, niliamua kufanya ziara nchi nzima. Kimuuliza Kinana na Nape watakwambia Bulembo nalianza ziara kabla yao. Umeelewa? Nikawatembelea wanachama wetu walipo, nikaangalia challenge tulizonazo, nikaamsha kweli. Sina sababu ya kusifia sana kazi hiyo, nisema chochote cha kwangu kitaharibika, lakini kazi hii nitaifanya.
Ni kitu gani unachojali nacho?
Na Mwenyezi Mungu alinisaidia niweza kufanya ziara na nifanya leo, natembea mikoa mitatu minne mitano, napumzika, unaanza mingine, unaanza mingine. Kwa ujumla hamasa ilikuwa kubwa, na wenzangu wa chama nao wakaja, tukaungana, tukakijenga chama kwa maana ya kukipeleka kwa watu, chama ndani ya umma. Kwa hiyo ndio maana hata ilivyobahatika mimi kuwa meneja kampeni wa mgombea urais wa awamu ya 5 haikunipa shida. Nilikuwa nafanya marudio kwa sababu kitu ambacho nishakifanya, na Mungu akatusaidia tukamaliza. Lakini sasa wakati naondoka ndani ya jumuiya hii, nini tumefanya ambacho mtu akinyosha kidole hivi asema huyu ni Bulembo? Nini tumefanya? Mimi kwenye uongozi wangu na kamati yangu ya utekelezaji tumeweza kununua pikipiki kwa kila wilaya ya nchi ya Tanzania kwa gharama zetu, kwa bila kuwa mkopo. Wakati kwenye uongozi wetu tumeweza kulipa madeni tuliokuwa tunadaiwa na taasisi nyingi za umma almost kama 3.9 billion. Wakati Wakati wa uongozi wangu
Nilidhani yeye ni mtu mwingine.
tumeweza kuanzisha chuo cha Kaole. Chuo cha Kaole historia yake, kuna mtu mmoja alikuwa amefanya mpango na wenzetu wa nyuma, Sambo de Bujugo wa Green Acres, akatunyang'anya, tuliingia tukampeleka mahakamani, tukapambana, hatimaye kwa sababu alikuwa amefanya ni ujanja, tukamuondoa. Tulivyomuondoa tukasema hatuna sababu nyingine ya kutofanya kwa Bagamoyo, kwa sababu chuo kile kina historical. Eneo lile ndio Bwana Samora Machel alipigania vita. Ukifika pale Kaole kuna mgombea urais wa Msumbiji. Kwa hiyo watu wa Msumbiji wanapaheshimu sana Kaole. Kwa hiyo na ilikuwa inatupa adha kubwa sana, tunafutaje ile historia kwa sababu ya tamaa ya pesa za watu. Lakini Mungu atusaidia inshallah, tukarudisha. Leo chuo kinaendelea, lakini wanafunzi wengi kama 460 wapo kwenye fani mbalimbali, diploma, certificate, hatuja upgrade kwenda kwenye degree.
Nitapiga simu na nitamjulia hali binti yangu.
Kwa hiyo sisi tunafundisha watu wa kati, wameshakuwa wengi huko, kwa hiyo lazima tunarudi kwenye kati sasa. Lakini sasa baada hapo sasa
Ndiyo mama, niambie.
tunajenga Mchikichini pale
Hujambo mwanangu, uko sawa eh?
ghorofa 14
Na wewe pia umesoma gazeti eh? Ndio tumesoma gazeti.
kama kitega uchumi cha wazazi,
Ndio tulivyogundua. Kwa nini hukutuambia chochote? Mama, niliona kwenye gazeti.
ambacho kitega uchumi kile hatuna ubia na mtu yote.
Nafasi. Nilidhani kwamba nitawaambia pindi nitakapotulia.
Kwa hiyo wenzangu wanaokuja wana mahala pa kuanzia.
Lakini haya basi andiko kwenye gazeti mama. Hata sielewi nifanye nini. Imechapishwa kwenye gazeti mama. Na mama ndo amesha
Katika kubinafsisha shule au kuuza, tumeondoa
toa kuhusu na pesa nyingi sana. Nimechoka kuambia watu kuhusu hadithi nzima.
pale Kibaha. Haikuwa shule in such, ilikuwa ni eneo la wazazi, tumeliondoa, tuliliuza.
Nilichoweza kusema ni kwamba mwanamke aliyetusaidia ni mkarimu sana na mwanangu.
Alafu
Kama sitoweza kusahau msaada wake katika maisha yangu.
tukauza shule moja nayo ilikuwa imeshakufa, inaitwa iko Lindi vijijini.
Niko sawa na nitaepuka. Mungu anapenda
Tumeondoa shule ya Tegeta sasa hivi, hiyo hatukuuza, tumefidiwa mali, yani mnabadilishana rasilimali na chuo kikuu cha Mzumbe.
maadui wako hutapata shida. Kilichofanyika kilifanyika. Sasa ongea vitu vizuri eh? Mmeliona gazeti na picha yake imechapishwa.
Tumeondoa shule ya Hedaru, Hedaru sekondari kule Same, wamechukua watu wa kanisa wanajenga, wanafanya pale chuo kikuu.
Kila kituo cha polisi ili tu kuadhibu wale. Binti yangu, huyo msichana ambaye umemsifia wewe sana si mwingine kabisa, binti yako wewe.
Unaona, kwa hiyo bado tunayo maeneo mengi ambayo watu tukiwapata kuchukua ingekuwa nzuri, lakini sasa tunapata changamoto moja, mara
Wifi,
hakuna mtu anataka shule mfu.
unaongea nini tena? Huyo msichana ni wifi yako?
Nini maana yangu ya kusema mfu?
Ndiyo mama,
Hakuna mtu anayetaka shule yenye watoto 100, 200, 300.
Samrat.
Na kwa hali ya leo, kwa sababu ishaambiwa elimu ni ya bure, bana basi niendeleeni tu, mnataka kulima pale nini, limeni mnacholima, lakini sisi, kwa hiyo kuna mtikisiko kidogo.
Saidia. Wewe uliyempenda na
Lakini kuna moja ambalo sitalisema, Mwenyezi Mungu akisaidia mwezi wa 10 wakati nakabidhi mwenzangu madaraka, nitasema wazi kwamba wakati natoka ndani ya jumuiya ya wazazi nimeacha akaunti yangu ina shilingi ngapi.
Unaongea nini wifi? Huyu aliyemsaidia ni dada yake Samrat, dada yake kabisa.
Mimi nilikuta zero,
Anaongea nini wifi wangu?
lakini nitamwachia billions of money cash.
Upi mwanangu, anaendeleaje sasa? Hajambo eh?
Umeelewa?
Ni mtu mzuri sana mama. Samrat ana bahati sana
Kwa hiyo hayo tuliyoyafanya,
Bila sababu nitakuja kuona mtoto usijali.
na mfano tuna shule, nisema nitaambia shule ambazo zinafanya kazi vizuri. Tuna shule kama Sangu iko Mbeya,
Sawa mama. Samrat amejua yote kuhusu hili, sio mama?
tuna shule inaitwa Ivumwe
Unasemaje? Hapana mama. Samrat wala hajui kitu chochote.
iko Mbeya, tuna shule inaitwa Meta iko Mbeya, tuna shule inaitwa Mbalizi iko Mbeya, tuna shule iko hapa Iringa inaitwa, nitaikumbuka, nayo inafanya vizuri. Tuna shule inaitwa Mwanga Sekondari Kilimanjaro inafanya vizuri. Tuna shule inaitwa Shauri Tanga inafanya vizuri.
Chiotanga na wazazi kumbe ile. Mimi sikujua.
Tuna shule inaitwa Romwe iko kule mlimani kule inafanya kazi vizuri. Tuna shule inaitwa Mombo Tanga hapa mwanzoni mwanzoni hapa inafanya vizuri. Na shule iko Korogwe pale ya wazazi na nyoka sekondari inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwenye shule tukisema kabisa shule ambazo tunaweza kufanyia competition zikapambana, hizo ni mojawapo ya shule ambazo zinaweza kupambana.
Kwa sababu ni shule ambazo zinaweza kwa mwaka akapata Division 1 form 4 100, Division 3 200. Unaona, kienda shule kama Mvumo mwaka jana wamepata kama Division 1 45, Division 2 120. Kwa hiyo ni zile shule ambazo mtu akiklik anaweza kwenda mwenyewe.